Tatizo gani alafu na Mungu amekufanyia nini?
Ninashukuru sana kwanza Mungu. Mie niligonjwa tuberculose de foie.
Eh?
Tuberculose de foie.
Aha. Asa aligonjwa nini?
Nilikuwa
Tuberculose.
Ti?
Tuberculose.
Eh?
Cirrhose.
tuberculose.
Yeye aligonjwa TB. Hapana cirrhose de foie.
Tuberculose de foie.
Jesus. Njoo hayo. Yeye ndio mgonjwa wake. Baba kusema mama.
Nilikuwa siwezi pumua, juu ile magonjwa iliendaka na kupumua.
Eh?
Siwezi pumua. Nikienda hapa ku Charité wakinipima, wakikutana ni hayo. Nikifaa radio trois fois wakisema ni hayo. Nikimaliza mule 2 mois niko natunziwa mpaka saa hii hapa ku Charité.
Msharite?
Mpaka saa hii nikaa nakamata dawa, banambia nikamate dawa pendant 6 mois. Mpaka leo hii njo nina juu nikunywa dawa mpaka na kupumua. Hapa nilikuya sikuwa naweza pumua. Make sijue niseme nini kwanza. Nimefika hapa kupumua, nilifika humu niko na siwe juu nikitembea hapa na hapa bila siwe. Juu nilikuwaka make nishakuwa upwemo. Nimefika pale nimekala, juu nilifika nyuma, nimetokea Nyabushongo. Nikiwa na mgulu, nilifata message, kufata message wakinipatia adresse, njo nilikuya na mgulu mpaka hapa. Walisema 15h, nimefika 16h passé. Mimi nafika hapa baisha anza. Deja nimekala kule mimi.
Sasa umejisikiaje?
Hapa niko napumua juu nimesema tufanye exercice, nilikuwa siwezi pumua, nifanye hivi. Siwezi. Ama nichapie nilikuwa kidogo. Hii partie yote siwezi. Hapa niko napumua.
Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi. Ngoja. Baba fanya tena ha. Kama ukunywe imani. Dawa yako hii. Na uponywe roho. Na uwe na amani yote. Umemaliza yote? Nenda ufanye mazoezi. Chapia Bwana Yesu makofi. Mungu wa hivi tumupe nini bandugu? Mungu mwenye kutenda mambo ya hivi, mnaweza mpa nini? Tumuchapie makofi yake. Mama, na wewe ulikuja na madhaifu gani? Alafu baada ya maombi umejisikiaje?
Mie nilikuwa na udhaifu ya kichwa. Hii kichwa niligonjwa muda ya miaka 4.
Eh?
Miaka 4.
Musikie kumzuri.
Niligonjwa muda ya miaka 4. Nilipitaka kwa mafarmasi, nilikunywaka makomprime, niendaka kwa manani, kwa madawa ya kishenzi, mimi napona. Lakini leo nilikunywaka madawa ya kishenzi mpaka kichwa inapungana.
Ulipitaka
Leo hii mimi nasikia ile moto yenye moto yenye inaikalaka na iko nawaka mkichwa imetoka.
ile moto?
Nasema Mungu asifiwe.
Chapia Bwana Yesu makofi. Sifa zimurudilie Mungu. Sifa zimurudilie Mungu. Sifa zimurudilie Mungu. Endelea kuwa mzima kwa jina la Yesu. Ile habari yako iko wapi? Waambie makwenu wenye usongo. Naona kwenu wa nani Kigobe ndio wapi? Eh? Kibati. Unatokea Kibati? Zambi. Mila.
Papa.
Ni nini na wewe Mungu amekutendea? Utuambie nini?
Shalom. Nakumisi Nzambe makasi. Obengisa Kiswahili ou Lingala?
Sema Lingala mbili baba.
Ok. Nakumisi Nzambe makasi le 15 ya sanza oyo euti kosila ya novembre, na kaka tindo na butu na 20h nazali kobima nakende kotala motu moko, nayoki mposa kokende kosala petit besoin, nalobi natourne nsima ndako, nake kokweya na libulu ya 3 mètres na molili, mbula euti kobeta na se wana na libulu wana bazali kopelisa moto.
Naye koyoka papa pasteur na radio na rediffusion moko boye aza koloba azali mwana ya prophète moko na village.
Azali koloba aza papa na ye. Sikoyo na ntongo ya lelo nasambeli, mwasi na ngai ayebisi nga boye: kende oluka kaka prophète wana na église na ye na mepaki wana nsima ya BDG. Nde nalati tenue na mati moto na ye awa. Ntango papa alobi ke motu nyonso oyo ayoki mwa changement na ndenge azali koyoka aya, ngai na ye natamboli mpo nazalaki kotambola te, nazalaki.